Are the People Station, playing all that hip hop you crave.
Mzia miaka 20 ya Clouds na jinsi ambavyo nyimbo 20 unazisikiliza kila siku kuanzia jana toka juzi baba alivyosema.
Yeah. Show.
Mojawapo ni ngoma ya Juma Nature ambayo ni Hakuna Kulala, umetoka kuisikiliza right now kwenye XXL, ambayo ni moja kati ya ngoma ambazo zilifanya maajabu makubwa sana hapa nchini.
Juma ni nature man. Juma ni nature man.
Yeah.
Juma ni nature, Juma ni nature, Juma ni nature man. You know what I'm saying? Shout out to Juma Nature.
Yeah, na hii ni moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa nominated sana kwenye kipindi kile. Kuna tuzo sijui za Kora, sijui haikuingia kwenye MTV, lakini iliyoingia
Sawa sawa, ndio.
Okay.
kwenye MTV ilikuwa ni Mugambo kama unakumbuka vizuri.
Mugambo wanaruka na
Wanaruka na kukanyaga.
Yes sir, yes sir.
kukanyagana ndio. Yes, na kuna story behind the track ya Mugambo.
Yeah.
Mugambo kama walimuibukia Nature hivi.
Acha noma.
Yaani kwamba sisi ndo naona kututolea mfano huo, si ndio?
Mbona una mind vitu vidogo?
Yaani kwamba sisi tukiruka tunakanyagana au vipi? Kwa hiyo jeshi lingine wakiruka wanaruka kwa maelewano.
Hapa ilikuwa na maana kwamba
Kwa hiyo sisi wanatuchukuliaje?
ndio.
Asa mgambo wa kipindi hicho, sio?
You know what I'm saying?
Sema Mgambo kipindi hicho alikuwa anafanya vitu vingi kiasi kwamba paka hao watu wakawa wanawamind yani,
Okay.
Ile kukimbiza wa machinga na nini sio kosa lao, wale walikuwa wanaambiwa cha kufanya.
unajua zile.
You know what I'm saying? Kwa hiyo ni gavo wenyewe kujipanga.
Sio kwamba walikuwa wanafanya kwa kupitiliza, ndio maana hiyo wanaruka wanakanyagana.
Wanakula mandazi ya wamama wa watu nini, kanyaga mayai.
Wanamwaga chakula.
Jamani, surusha sadaka lawe au vipi bana? You know what I'm saying? So hiyo ni track number 103 ya 3. Huyu hapo ni Saa Juma Nature Kibla Kiroboto. Haya majina ya Kiroboto nini? Shout out to Sebastian Maganga, ndo alikuwa na upanuzi wa akili kwa level hiyo hapo.
Yeah.
Bana Barnaba Classic yuko in the building
Yes sir.
Yeah.
na crew ya watu kama 8 hivi, mtu kama 8 hivi. Mtu kama 8 hivi, you know what I'm saying?
Wewe.
Lakini ukimwangalia Barnaba game ambayo anafanya, lakini kuna watu wengine kadhaa nyuma yake ana support maisha yao, na hayo ni maendeleo. So tukamuulizaga sana a lot of questions like, sasa kwa nini everyday wewe, everyday wewe, Navigator akusindikiza kila saa au vipi bana?
Kabisa kabisa.
Akaahidi kwamba kuna siku yao itafika, na shout out to Barnaba kuchagua tarehe ya leo kuja kuintroduce hii familia.
Yeah.
Yeah.
Mama, umejiandaa?
Yeah, niko vizuri kabisa.
Usiseme uko vizuri. Sudi akikupigia pigia simu, psychology umeweka ready kiasi gani? Maana unaingia kwenye ulimwengu huo ujue.
Yeah, najua.
Ehe.
Nimejipanga ndio vizuri sana.
Ile uhead yako tuanze nayo kwanza au tuanze mambo ya mziki kwanza?
Tuanze kwanza mambo ya muziki, tutamaliza baadaye.
Uhead baadaye. Mami chukua hiyo. Fahamu kwamba kuna ka uhead fulani.
Ka kwake. Mimi namfahamu pia ukiachana kwamba ni artist, lakini pia najua ni dancer.
Yes.
Nice.
Yes, ni dancer na mara nyingi yuko kwenye crew ya Alikiba.
Yes.
So baada ya kuingia Hightable Sound na Barnaba kule ndo basi tena.
Yeah, ndo basi.
Na umeacha kabisa na mambo ya dance.
Yeah.
Nice.
Nitadance kwenye nyimbo zangu.
Kwenye nyimbo zako sasa hivi.
Gazeti limetoka.
That's right.
Ndiyo.
Gazeti limetoka, gazeti.
Twende sasa.
Headline inasemaje?
Barnaba afanya unyama Kings Music. Asambaratisha madensa wa Alikiba.
Ngoja nikusaidie kitu. Jojo alikuwa dancer muda mrefu sana, na alikuwa Jojo ni mwanafamilia ambaye amelelewa na Ali pia.
Ndio.
Umeelewa eh? Na Ali alikuwa na crew ya watu fulani ambao wengi alikuwa akikaa nao pale kwake. Sio tu Jojo, wako binti wengi, wengine walikuwa wameenda THT pia, wengine wamefanya shughuli zao. Lakini mimi nilimwachisha Jojo kudance muda mrefu sana. Niko na Jojo muda mrefu kwa watu wanaojua vizuri na wanafuatilia. Jojo na Mula ni wako muda mrefu sana kabla hata watu wengine. Lakini ubaya wake, uzuri wake, Jojo alikuwa ni mtu wa busy busy kidogo. Mara Nairobi, Kenya, mara Kaduna, sio tena.
Bwana.
Yuko very active.
Mombasa.
Lakini baadaye nikaja nikamwambia masuala ya kudance acha kidogo, turudi kwenye muziki. Of course namtengeneza kwenye biashara ambayo naamini itakuwa mpya. Sizungumzie niseme popular, lakini ni wale waimbaji ambao wako bidhaa kwenye sehemu nyingi. Akija kwenye stage ni performer, kwenye urembo she's beautiful as you can see.
Yeah.
Lakini kwenye muziki pia tunajaribu kumcoach.
Ulikuwa naye muda mrefu, kwa hiyo ni kweli.
Niko naye muda mrefu, sio leo, sio mtu wa leo. Yeye na Mula na Vigeta sio watu wa leo, ni wa kwanza kabisa. Na hata kwenye kutafuta changamoto za girls wengi walichemka, Jojo pekee ndo alibaki.
Una tuseme ni experience ama kuna namna ambayo kuna kitu ambacho unakiona the kama ambavyo uliona kwa Lulu Diva ukampa nafasi mpaka leo kila mtu anamfahamu.
Sure.
Ni kipi ambacho ulikiona kwa Jojo ukasema ya huyu inabidi awe pale Hightable Sound?
Watu lazima wajue, kama kwa mfano mimi kipindi namsaidiaga Ludiva, una kumbukumbu wewe vizuri, ulikuwepo pia.
Yeah.
Watu walikuwa wanapinga.
Watu walikuwa wanasema kulingana na Ruth na ukubwa wa muziki na taaluma yako tunavyokufahamu Barnaba, uweledi wako, ukustahili kusupport watu kama hawa. Nikamwambia no, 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 ndio mtu yote ambaye hawezi kitu na unafahamu tayari hawezi na amekubali hawezi, lakini ana uthubutu. Huyo ni cha msingi ni kumpa energy. Nadhani hizo effort hata Marehemu Ruge alikuwa anafanya. Unaweza usio unajua, lakini una effort na unapenda kitu, anakupa nafasi.
Yes.
Na unajua baba yake huwezi kujua kitu bila kupewa mazingira hivyo vitu au hicho kitu kufanya. Kwa hiyo kupewa nafasi unafanya lulu hivyo hivyo ilikuwa.
Pewa nafasi kwa kweli.
Hata Hamisa Mobetto nilitukanwa sana. Pia watu wengi sana amepita kwa Barnaba pia.
Na amepita kwenye mikono. Nakumbuka hata Shishi pia.
Shishi, Nandi, watu wako wengi wengi sana wamepita hivyo. Shilole pia ni watu ambao nilipingwa. Lakini siku hizi wanafanya mambo makubwa, wamekuwa inspire kwa jamii, wamekuwa na watu ambao wanafanya motivation za vitu vingi, makampuni na use. Even George alikuja, alikuwa ni performer na ana sauti ya kuimba kwa mbali, lakini nikamwambia sasa hii performance yako nzuri na the way ulivyokuwa active ukiwa kwenye stage, tukiichanganya kwenye uimbaji, nadhani utakomaa kama muda. Huyu George amekaa muda mrefu, karibuni miaka 3.5 au 4. Tuko yuko tu, tunakuja tunagombana na rekodi, anaacha nyimbo kipolo, anaenda leo kesho anakupiga yeye na mood zake hivyo tuna hivyo.
Unamfua tu.
Lakini mwisho wa siku kuja kugundua ni mtu ambaye ukimpa nafasi zaidi na zaidi na zaidi anaendelea kukua vizuri. Na uzuri nilibahatika kuja kupata wasanii wa kiume baadaye kama Nasib, kama Zid, ambao ni waimbaji wazuri sasa. Wakaanza kummotivate, kumwandikia, na mimi mwenyewe sasa kama mwalimu, kama gwiji, natumia muda wangu
Nguli.
Barnaba yuko kwenye ugwiji jamani.
Bana Gwiji.
kumswitch sasa, si unaelewa bwana, kaa huku.
Gwiji samani kidogo. Endelea Gwiji.
Umeelewa? Kwa hiyo nadhani uthubutu na kuona vitu kwa umbali kidogo, sio kwa uharaka.
Yeah.
Mara nyingi kuitengeneza bidhaa inahitaji muda, lazima uanguke, upate hasara, ujue nani anapenda nani hapendi.
Yeah.
Mwisho wa siku unagundua okay, nikifanya hivi au nikipunguza bei itakuwa.
Yeah. Yeah.
Nadhani tumefika kwenye wakati mzuri.
Nice, man. Yeah.
Nisaidie jambo moja mzee wangu. Hapa na akaunti wako 9. Wako jumla wangapi? Ngoja kwanza. Unaishi nao vipi? Uko nao kwenye ile compound yetu ama kila mtu anaishi kimpango na kuwa manage mpaka mambo ya misosi, pamba na vitu kama zile?
Okay. Of course, of course.
Yeah, how do you manage that?
Of course kwanza ni wadogo zangu, lakini kwa upande wa pili waniita sana kaka, ni baba. Of course, lakini sometimes sipendi hata baba, nasimama kama boss kwa sababu ni biashara. Jojo ana sehemu nyingine ambayo tumempangia anakaa. Mula anasema anakaa.
Wapi huko?
Unataka kujua Jojo anapokaa au unataka kujua wote?
Ah, kasikika mlevi mmoja, tuendelee bana.
Jojo anakaa Tabata. Mula anakaa Kinondoni. Nasib na Nasibu Prince ambaye ni yule nusu Mkenya nusu Mbongo na yuko safarini kurudi kutoka Nairobi. Kwa leo amemiss. Nasibu, Zid wanakaa pamoja na Prince. Kwa wanakaa kwenye apartment moja. Alafu zuri. Afu waliobaki unaona wengine wamezunguka, kuna mtu anaitwa Jant, ni graphic wa kwetu kutoka Hightable. Kwa sisi huwa tunatengeneza product, tunazalisha na tunatengeneza wenyewe. Kwa hiyo unamuona pembeni anaitwa Jant, ni graphic designer. Alafu unamuona nyuma anaitwa Abi7, yule kule nyuma kwa dozen, ile ni photographer wetu, ni wa Hightable. Lakini unamuona pia mwingine yule pale unaona tunafanya kazi pia kutoka Slide pia. Alafu na wengine huyo chini amekaa pale ni Ibu au tumuita Major Keys, yeye ni producer kutoka Hightable.
John.
Ni zao
Okay.
Nice.
jipya kabisa. Gabi kama unavyomuona chini ni monitor, ndio tunasemaga wale kina Saleh Gadau.
Safi.
Kwa hiyo hii timu lakini Hightable kama Hightable, wasanii wa kwetu Hightable wako watano. Wanaume wako wanne, wawili hip hop na wanafanya commercial na twist. Maana wanaimba na kurap.
Wanaofanya hip hop mkono juu.
Mula Flavor, Prince ndo yuko Nairobi, yuko njiani, yuko boda.
Ah, okay.
Alafu Zid ndo amefanya ile tangazo la Clouds ile nioneshe ishara, ndo huyo. Yeye ni mwimbaji na Nasibu unayemwona pia ni mwimbaji.
No, no, no.
Hawa ni waimbaji kabisa. Yaani hawa ni wale Barnaba second Barnaba.
Sema kimcheki nani Nasibu anakuja.
Nasibu kama amemaliza
Nakataa.
Anakuja kama na yani kama huyu hivi nikimwangalia hivi ana hasira na wewe hivi.
Anakataa.
Yani kwa nini una hasira na Barnaba mdogo wangu? Anataka kuchukua nafasi yake wakati yeye amesema ndio bosi.
Hivi mmenotice kitu kimoja? Wote wana kimo sawa na Barnaba. Ni nini unachagua watu wenye kimo sana eh?
No, hiyo
Kasoro ule jomba pale.
shida ni moja. Yule ni nimesahau, yule ni Abisolo pia. Abisolo watu wengi wanaofanya fanya kwenye karaoke, kwenye show.
Namfahamu yule.
Amefanya show nyingi sana, hata we Mchongo unamjua vizuri. Abisolo yeye ni kaka mkuu sasa, ambaye pia Abisolo hayuko under Hightable, lakini ni partner wa Hightable, ni mdogo wangu ambaye amekuwa pale na anajisaidia kazi zake mwenyewe, na sisi tunapata nafasi tunamsaidia. Family friend ni kijana wangu ambaye pia anafanya vizuri sana na kazi zake pia, lakini ni kijana wangu pia katika makuzi na anafanya biashara zake.
Safi.
Lakini wasanii wa Hightable walikuwa under Hightable ni wako watano, na Abisolo naye akiwa ndani kama mwanafamilia.
Kaka kimo jamaa, unaongelea kimo.
Mela vizuri. Lakini Kimo
Hayo mambo ya Mungu sio issue sana.
kuhusu Kimo mambo ya Mungu, lakini sisi hatujaji Kimo. Kwa sababu hata Barnaba vile anaenda techia alijajua Kimo, lakini tafsiri ya sauti ilikuwa nje ni vitu viwili tofauti, havifanani.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunachoangalia ni uwezo wa mtu. Hata I believe naamini tumezalisha vipaji vizuri na tutazalisha muziki mzuri.
Barnaba, kundi lako linaitwaje?
Hii inaitwa Hightable Sound.
Okay, Hightable Sound. Hightable Sound iko tayari. Maana hii ni huo umejiandaa ama hujajiandaa, yani umejipanga au hujajipanga.
Ndio. Sure. Sure.
Mashabiki huko ndo wao waga wanaamuaga wenyewe, si ndio?
Sure.
Wanashindanisha kundi hili na kundi fulani, si unajua? Mmetengeneza ngoma ze kundi, si ndio? Mko tayari kupambana na crew gani?
Kwa mfano kama mimi nikwambia hii Hightable Sound, kila msanii yuko solo.
Oh, ni solo project
Solo artist. Lakini hii tuliotambulisha leo ni kama family sasa, na mimi mwenyewe nikiwa ndani.
bwana we.
Na unajua kwa nini nitakwambia tumefanya hivyo? Kwa sababu tunapeleka sura za kila mtu atambue wako kadhaa. Kwa sababu Hightable Sound wako sita ukijumlisha na mimi mwenyewe CEO. Barnaba Classics in the building. Lakini wao kama majanki ambao ninawaleta kwenye uwanja na hii kwenye biashara mpya ya muziki wako watano. Kwa hiyo kwa sasa wamepata nafasi kila mtu kwenye huo wimbo unaitwa Gwanda. And then baada hapo nita release track ya mtu mmoja mmoja. Na mtu wa kwanza ku release track yake Januari tarehe 1 ni Mula, ambaye nyimbo yake inaitwa Mke wa Mtu. Featuring Barnaba. So Mula atakuwa kwanza ku release.
Si ndio?
After hapo nadhani ataenda Jojo, ataenda Nasibu, ataenda Zidi, ataenda Prince. Ila wanaenda solo solo. Ila sasa kama unavyoona Don Jazzy tu akitaka kuleta mazao mapya, hata sisi Techiko tunafanya hivyo. Mnarekodi nyimbo pamoja inaenda, and then mwenye income nzuri baadaye mtachuana wenyewe, vitu vinatokea huko baadaye.
Safi, good stuff, big thing.
Kwa hiyo sisi kingine pia hatushindani. Sisi muziki wetu utaongea kwa jamii na watu wanaopenda muziki mzuri.
Nice.
So atakayetaka kushindana afanye tu muziki mzuri.
Mko tayari?
Sisi tuko tayari, ndio maana tuko hapa.
Ebo.
Hii meza nafahamu huwezi kuja kama uko tayari.
Yeah,
Umeelewa bana?
Ina booking, ina appointment hii meza,
very true.
Wewe.
ina vitu vingi. Ina
Tunaenda kusikiliza ngoma mpya ya Barnaba baada ya sweet track number 2 kwenye zile ngoma 20 za Clouds ambazo zinatoka kila siku, na hii ni kwa wiki hii ambayo toka tumeanza jana.
Sure.
Na katika ngoma ambazo zimeingia leo kwenye hii top 20 ya siku ni pamoja kwenye Power Breakfast ulisikiliza Jangu ya Obsessions kama unaikumbuka.
Jangu, jangu. Siku nyingi sana.
Yeah.
Waganda wale.
Pepper Loving ya Chris Martin na Kuhitaji ya Kasti na Dala Mapantsula ya TKZ.
Bwana we. TKZ.
Yeah.
Yeah.
Alafu kwenye leo tena ukasikiliza Zoba ya Banana, Kimalumalu ya Diamond Sound, alafu Koza ya Sukechile pamoja na Defao, kazi za dukani pia ulisikiliza ya Dogo Mfaume pamoja na barua ya Bushoke.
RIP.
Alafu kwenye XXL ndo umesikiliza ya kwanza kabisa ulisikiliza I Need a Girl Part 1 ya Didi na Hakuna Kulala ya Juma Nature.
Alright, so mimi na press play track number 2 ambayo ni Fall in Love ya D'banj.
Yeah.
Okay.
Ilikuwa ni album yake ya tatu ambayo ilitoka mwaka 2008 na iliitwa The Entertainer chini ya producer Don Jazzy. Nakumbuka kipindi kile D'banj alikuwa chini ya Don Jazzy, baadaye akaenda Good Music kwa Kanye.
Don't judge.
Right now ni mtu ambaye ana family, anafanya muziki, yuko low key low key fulani hivi, lakini hii ni ngoma ambayo ilibabua kinoma. That's why unaisikiliza right now, Fall in Love.
Here we go now. Here we go now. Here we go now. Here we go. Tell them who you know. Zay. Zay.
Nakukomesha, nakukomesha,
Zay. Tell them who you know. Zay.
nakukomesha.
Anaitwa Country Boy, of course, mdogo wetu, na 2019
Yeah.
Shut, yo.
ameonyesha ukuaji, ameonyesha levels baby, you know what I'm saying? Shout out kwa kile ambacho alifanya kwenye jukwaa la Tigo Fiesta 2019.
Yes, sir.
The way he danced, you know what I'm saying? The way ana engage na madensa wake, ana communicate na ile crowd pale, anaonyesha ukuaji.
Kabisa.
Hiyo 9 10
Yeah, hata vile ambavyo aliweza 10 utakuja nayo ile alivyoweza kupanda kwenye stage. Unajua time ile kama mvua fulani ilinyesha,
ndio.
Yeah.
kwa hiyo kuna mvurugano fulani ambao ulitokea pale.
Yeah.
Kama mtu hauna confidence ile inaweza
Sio mchezo.
Inakukata, inakukata.
ikakushinda ama ikakukata ya?
Yes.
Nikamuuliza Country, are you sure unaweza kupanda kwenye stage sasa hivi?
Unaweza?
Ulimpiga hilo?
Akaniambia niko tayari. Nikamwambia basi twenzetu. Unajua zile.
Nice, nice.
Yeah, na akafanya amazing show.
Amazing show, amazing.
Kabisa.
Kwa ambao wanasikia kuhusu Fiesta hawajaona, jukwaa lilikuwa limeenda papo afu ikapiga T fulani. Yaani artist anaweza kaenda hivi akaamua kwenda hivi ama kwenda hivi. Mvua ilivyonyesha pale mambanga mbanga nini, ile T ikabidi ikatwe, kwa hiyo ikabaki tu I.
Show, show.
Ile za hivi zikawa mambo mambo, mvua maji pale nini.
Ah.
Sasa mtu akuja ku make that peace kwa hiyo stage na ile crowd.
Show.
Alafu
Alafu pia ni kama nyomi lilizidi kwa sababu unaona watu walikuwa tunaomba mlioko nyuma mrudi nyuma, yani unajua zile, ili
Mrudi nyuma ili hawa ya.
Ah.
kupatikane nafasi kidogo pale. Sema
kwa hiyo basi ndo dogo lao akaja pale kuweka ile peace zile la kukomesha, tukaongea lugha moja pale, party likaendelea. Na shout out kwake by the way. Kuhusiana na Kestolite ni Bukujero tu inapatikana Dar es Salaam na Mwanza, ndo mahali ofa hiyo iko.
very true. Yeah.
Kwa hiyo ukisikiliza Clouds na kupa code joint ambazo zitakuwa ile crew nzima squad la Kestolite Sub Zero Wakikuhudumia. Hiyo ni Dar es Salaam na Rock City Mwanza kwa 1500 tu mililita 330 ya Castle Lite, una enjoy and that's what's up.
Yeah, that's what's up, that's what's up.
Alright. Sasa kuna
Sasa wewe katika party ambazo utakiwi kuzimisi ni pamoja na ya Sub Zero kama ambavyo anasema Mchomvu.
Oh yeah?
Bonge moja la party kwanza, wote inakuwa na dress code nini.
Shaelewa.
Kiingia pale mnapigwa miwani meupe kila mmoja, yani amazing.
Ushaelewa.
Amazing.
Ah, sana.
Meno yanagongana ile baridi,
Ah, kiwinter fulani.
mambo vipi?
Ah.
Mimi nilihudhuria ya mwaka jana. Adam pia alikuwepo eh.
Hasa balozi, ongea kwa
Ah.
Balozi.
herufi kubwa mdogo wangu. Zee!
La
Dia.
La kukomesha.
kukomesha. Haya basi.
Speaking about Jojo, Barnaba amefanya kitu kizuri sana kusupport watoto wa kike, unajua eh? Na inabidi tuseme asante sana kwa Wizara ya Afya, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia NACP, au sio?
No, anasapotiwa mno.
Kwa kushirikiana na taasisi ya Benjamin William Mkapa, Clouds Media Group na Global Fund kwa kusimamia mchongo wa kuwalinda watoto wa kike.
Ni hamwezi kupambana.
Hapa nazungumzia vipepeo, you understand?
I got you, I got you.
Eh. Kwa hiyo ipende kesho yako, potezea ngono.
Yeah.
Barnaba ni mmoja kati ya wasanii ambao walipata nafasi ya kwenda kwenye kipepeo ya kwanza ambayo ilifanyika, ilikuwa ni Morogoro, Barnaba, right?
Kilombero.
Hebu naomba Kilombero, eh?
Kilombero hiyo.
Hebu naomba tupe experience kidogo.
That was beautiful.
Oh yeah.
Ilikuwa nzuri sana kipepeo.
Sababu wewe ni
Kipepeo.
Ilikuwa nzuri sana of course katika ile siku mabalozi tulikuwa mimi, Dr.
Yeah.
Isaac and Sadaka kama wasemaji wakuu na kuhamasisha wananchi na kuwapa semina mbalimbali za kuendelea kujilinda hususan vijana au mabinti.
Sure.
Na kauli mbiu yetu ilikuwa ni pende kesho yako potezea ngono.
Sure.
Na kwa nini tulianza Kilombero? Na nadhani kipepeo mwakani itakuwa ndio itakuwa kubwa kwa namna nyingine mpya ambayo tunaifanya kidogo, na itakuwa inaenda kwenye mashule tofauti tofauti na kwenye sehemu tofauti, lakini ile mikoa ambayo ina uhitaji, kwa mfano kama Mbeya, Iringa, Morogoro, Kilombero, Mtwara huko ndani sana na
Sure.
Ndani ndani
Njombe.
sehemu zingine, Bukoba huko, hizo ndio sehemu zina uhitaji na
huko.
Njombe.
kunahitajika elimu na mazungumzo ya mara kwa mara, kwa sababu mabinti wengi wamekuwa wakiathirika kwa zawadi ndogo ndogo na vitu vingine vya hapa na pale.
Sio mchezo.
Sure.
Wamekuwa wakiingia kwenye majukumu yasiyo rasmi, kupata mimba za utotoni, lakini na magonjwa pia, kuacha
Wacha masomo.
Barnaba.
masomo.
Unajua ngoma zenu pia zinahamasisha sana watu waone kwamba hivi mapenzi ni kitu ambayo I can't wait yani kujoin eh.
No, sasa unajua kama si shida sasa hivi kipepeo kwa mfano, kumradhi nasema kitu kimoja, kuna kitu somo moja ambalo nalitoa sasa hivi. Ukimwambia kuna mazungumzo ya kuzungumza na binti wako akiwa mdogo, huwezi kumwambia akiwa shuleni mtoto wa darasa la pili au mpaka la tatu la nne au la tano mpaka la saba kwamba eti ukifanya mapenzi huko nje usitumie kinga. Jitahidi utumie kinga. Hapo unamtuma akafanya. So sisi tunamwambia kwamba hii ngono sio rasmi kabisa. Sio ukajipotezea ngono ipende kesho yako.
Potezea kesho yako eh.
Kwa kipepeo imekuja kwenye mtazamo mwingine, sio tu kumwambia mtu jilinde kwa kinga kwa sababu ile binti hajakuwa rasmi.
Potezea kabisa.
Potezea kabisa kwa sababu sio rasmi. Muda ukifika rasmi basi utajua na kwenye muda mwafaka.
Nyinyi as a
Na tuifanye hiyo cancel kwa mtoto wa kike tu, bali na kwa wanaume wasiende kwa
wa kiume pia. Hightable. Kuna brainstorm fulani mmewahi kufikiria hivi, hebu tutengeneze ngoma fulani tuongee na wale ambao bado hawajaanza kwinchi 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 kwinchi. Jojo anacheka nini? Mimi naongea vitu serious hapa alafu wewe unaona kama ni utani huu.
Basi endelea.
Eh? Wewe umepotezea.
Hamna, endelea.
Jojo akasema hajapotezea bado. Eh bana, I hope mtafikiria kufanya hivyo au vipi?
Sure, lazima tunafanya.
Yeah.
Sawa.
Let's talk about your new song sasa. Tuizungumzie.
Wimbo wetu mpya unaitwa Gwanda na nyimbo amefanya Magic Keys. Magic Keys, where you are? Magic Keys.
Gwanda ikimaanisha
Gwanda manake ukimpenda mpenzi wako, unavompa mapenzi yote, ile ni gwanda unamvisha upendo. Na mtoto unayempenda ukimvisha upendo manake hawezi kuvua. Kwa penzi lake yeye ndio gwanda kwako.
ushasikia vua gwanda vaa gamba.
Vaa gwanda. Kwa ukivua gwanda manake umevua upendo. Ukivaa gwanda umevaa upendo.
Oh. Oh.
So producer anaitwa Magic Keys, lakini alifanya mix na mastering ni Laiza. Kwa hiyo na sisi wenyewe pia kama Hightable na kuna watu wengine wameshiriki ndani yake. Na kuna Mula, kuna Humble Prince, kuna Georgia Princess, kuna Barnaba Boy Classic na watu wengine ambao wameshiriki ndani.
Mbona baba, sema tungewasikia na wao kidogo basi angalau hata sauti mula a little bit.
Barnaba anakimbilia mic sana.
So una nafasi yako, jitambulisho, tuambie umefanya nini kwenye ngoma.
Kaka. Sawa.
Mimi naitwa Zidi.
Usituletee nidhamu ya uongo hapa. Yaani sauti unayotoa na ulivyo ni uongo. Sasa naomba ujiachie, leo ndo siku ya kuwa introduced, unajua.
Sawa sawa. Sawa, mimi naitwa Zidi, jina langu ambalo nimepewa na wazazi wangu, ila jina la kutafutia riziki naitwa Zid Value. Kwenye nyimbo mimi nimesimama mtu kwenye verse ya kwanza. Nyimbo yetu mpya inaitwa Gwanda, so naomba mashabiki watupokee vizuri.
Watuamini kama walivyoamini watu wengine, naamini mambo mazuri mengi tu yatakuja.
Ukisikia useme unasema mvumilivu hula mbivu, unaelewaga kitu gani?
Mvumilivu siku zote hula mbivu kwa sababu huwa anavumilia haraka haraka, inaga baraka siku zote.
Zile ndizi, zile yani zile
Yani mbivu ni nini yani?
Tena ndani.
Mbivu ni nini? Sijaelewa hapo.
Mbivu ni kitu ambacho kimeiva.
Okay, kwa hiyo unasubiria yani usiwe na haraka kudokoa pale.
Na kaiva tayari.
Haya, tusikilize hiyo ngoma.
No.
Tusikilize.
Faster kwa sababu mtafanya tuwasikilize nyie au tusikilize nyimbo. Mtachagua moja.
Tuwaulize kitu, wajiintroduce tu.
Mimi naitwa Nasibu jina langu kabisa, lakini kwenye sanaa natumia Nasbam.
Nasbam.
Kwenye Gwanda nimesimama kwenye verse ya pili.
Adam, najua
Kongo sehemu gani?
Na mimi nitaka kusema hivyo hivyo. Yaani kwamba hata Zidi nilivyomsikiliza kuna
tusikilize, tusize wewe au nyimbo au wao.
Basi nakausha.
Bwana, mimi naitwa Mula Flavor, Mula Obo. Tumekuja kutambulisha wimbo wetu unaitwa Gwanda kwa mara ya kwanza tukiwa na familia nzima ya Hightable Sound, na kama unavyoona vijana tumekuja hapo kwa naomba mtupokee jamani.
Mula hapa kashazoea mic. Chap chapo.
Au Mr. Producer. Mambo vipi? Ni aje? Kuna changamoto zozote ulipata kufanya kazi na jamaa?
Ya, nyingi sana zipo.
Nyingi. Kama nini? Umeme kukatika, hiyo ni natural disaster.
Kawaida. Hiyo ni kawaida. Umeme kukatika, kuna kukosea kwa wasanii kipindi mnarekodi.
Yaani kama hapa, yani yule msumbufu anarudia take nyingi nani?
Nasbam.
Bwana we. Ehe.
Nasbam, hivi vitu kama hivyo yani. Kosea, kuna mnaweza mkafanya nyimbo mnaona kabisa mmemaliza, lakini bosi anakuja pale anambia hapana, inabidi mrudie tena mwanze kwenda hivyo, vitu kama hivyo.
Kuna siku nitakuhitaji kwa ajili ya interview mimi na wewe mtu mbili tumjue vizuri Barnaba. Maana sio kuna siku anakuja studio kanuna nini anawa mind nini. Kwa sababu gani hizo zinatokea?
Hapana. Yani
mshahara utapungua. Jojo. Wewe kama ndo umeng'aa hivi, yani siku zote washikaji wanakujaga na Barnaba, lakini Jojo kama umetajwa mara nyingi sana, Jojo this, Jojo that, Jojo Jojo Jojo. Mambo Umejiandaje?
ndio popo. Na nini
ugumu gani unapata kufanya kazi na crew la wanaume tu kadhaa alafu uko mbinti peke yako?
Sipati ugumu wote tena, ndo kwanza ninafurahi kwa sababu mwanamke niko peke yangu.
Wewe
unachofurahia nini?
Kwa sababu mwanamke niko peke yangu tayari, ndio hicho ninachofurahi.
Kweli wanawake wapendani, umegundua hili swala. Yaani kwa mimi kwa mwenyewe pambe babu. Ilibidi na shosti pale mshare ideas. Kweli.
Walikuwepo ndo kama hivyo usema uvumilivu. Mtu anakuja leo anataka kutoka kesho. So,
hebu tupe akapela kidogo Jojo. Kidogo tufanye
yani kwamba anamweza Hamisa Mobetto au la?
Tumsikie sauti kidogo Jojo. Alafu
mtanisikia kwa yangu inauma.
Haya sasa tutamsikia. Officer Shabonga.
Extra, extra large.
We are the People Station, playing all that hip hop you crave.